The Bluetooth device is the Anonymous viewer. Welcome to the Anonymous podcast.
The Anonymous Podcast.
Connected successfully.
Hello, the Anonymous Podcast. Welcome to the Anonymous. It was funny.
Hello, the Anonymous Podcast. Welcome to
Yo, Zio umenichanganya. Anyway, hello, the Anonymous viewer. Welcome to the Anonymous Podcast, bana.
Sioni The Anonymous Podcast. Si leo ni The Anonymous. Nimeona hiyo energy nikasema hapa acha ningoje nione.
But today I got jokes. I got jokes, bro.
Sema jokes tusikie.
Na najua sijui mbona mademu hawapatangi hizi jokes zangu.
Nani wao amekwambia patangi jokes?
Kuna tu wase wengine wapati. So if two people are having sex, that's a.
That's a twosome.
If three people are having sex, that's a.
That's a threesome.
Yo, I'm handsome. Umeipata?
Mi nimeipata.
Kama hujapata.
If you and that person are having sex, then your hands. Mi nimeipata bana na nime-explain.
Kama hujapata ni sawa.
Easy episode 31 kama kawaida, na mnaona vile tumekuja fresh as always.
Bana kakawa.
Kuna njeve bana, weather for two.
Weather for two. Lakini uangalie pia price ya diapers. Usipige tu hizi mavitu alafu.
Bana Hata sahii najua mkisikiza hapa kwa background mtasikia marasha rasha pale. Najua sahii kuna msee ako kwa kitanda tu baby don't leave me, na hata huyo si bebu wako. Huo ni aibu. Huo ni aibu bana. Wanaume wenzako sahii wana shoot content.
Anyway, watu wetu wa handsome, msijali.
Lakini sawa. Ipo siku.
Ipo siku.
Na mahands. Sawa. Anyway, hata leo tuanze na 5 minutes of fame.
Bana.
Nilikuwa nataka kuuliza.
Isikuwe ni comeback fulani. Isikuwe ni ile comeback fulani ya fridge, bro.
Unajua msee.
Isikuwe comeback ya
Unajua msee alikuwa amenichomea. Msee alikuwa amenichomea. Akaniambia ati napiga picha kwa fridge. Na nilikuwa nataka kuuliza hii swali. Very live and direct.
Uliza.
Ukipata nyau iko too wet to handle na ndio umemwambia hi, unagonga ama ugongi?
Sigongi bana. Unajua kuna nyau fulani bana ilikuwa too hot.
Mbona ugongi?
Kai, mbona unafanya hadi nataka kutoboka? Acha.
Toboka. Kwani sio ndo swali? Jibu aje. The Anonymous Podcast ni yao.
Unataka kunialika. But kuna nyau fulani bro ilikuwa hot. Ile like umeingia tu hivi nikaa quick. Nikaa quick bro.
Nika shetani yako hapa anasema Buda kam.
Ushaingia kama umetoka.
Nika niingie hapa nipate nimetoka tena.
Hiyo pussy ilikuwa too hot bro.
Sara dolidu.
Niliingia tu hivi kama nimetoka. Hata sijakaa.
Kwani form? What's the rad? Are you easy?
Sasa kupeana too much detail but hiyo ilikuwa
Anyway, amesema hizi gonga. Unajua sometimes unaweza ingia kwa kitu bana upate umetoka very fast.
Bana.
And we are not talking about relationships here. We are talking about the hot nyau. So ukiingia kwa kitu upate umetoka very fast. Manze jichunge, jichunge bana. Jiangalie mara mbili. Maybe kuna msee amekuwa hapo in the last 25 to 30 minutes na amepiga hiyo kitu na labda haijapoa.
Bana.
So ni vizuri kumwaga maji kiasi.
Anyway bana tu. Tukiendelea bana, wiki yako imekuwa aje bana?
Wiki yangu, kupambana na hii weather yenyewe ni ngumu jo. Sijachukua sheria mikononi bado. Na pia sijui kama nitapata mtu hii wiki, lakini najua okay.
Weather for two, eh?
Okay, mi weather for two haijanishtua. Juu nimezoea hizi vitu bana, nimezoea kuzama. Ni venye tu sahi bana akili yangu inafikiria vitu different.
Yeah.
So hii wiki nimekuwa on the run, natafuta tafuta ma 1 2 1 2 vile inafaa. Tunatafuta pesa hapa nje. Hata kama sometimes haikuji venye tunaitafuta, lakini tuko na inaitwaje, the pursuit ya itakam. So wiki yangu generally imekuwa tu hiyo. Grinding as usual, kulearn my new skills bana. Nataka siku moja bana nikifika hapo mbele kiasi naweza sell to someone an idea, nimwambie hey, by the way niko na hii skill na najua inaweza saidia kampuni yako hivi na hivi na hivi na hivi. Una get? Juu nilikuja nikalearn Sisi mayouths like all over the country tunalia hakuna job. Kila msee analia gava itupei job na nini na nini. But in the first place hatukuelect us ndo atupe kazi. Sisi tunafaa tukue our own workforce. So tafuta skill yenye unaweza imake into an asset, tuambie msee, by the way, I have seen you've started a company about this and this and this. I have this skill that can uplift your company. Uone kama msee hawezi kupatia masikio. Anaweza kupatia masikio juu uko na skill yenye yeye hana, yeye inaweza msaidia. But sio ukikuwa hapo bana, hakuna kitu unaofa, unangoja upewe kazi na sat sasa kila msee ako nayo. Una get? So tufanye kitu ingine bana na maisha yetu at least tusaidie.
Umefanya hadi nikafikiria kuongelea ile story nilikuwa nimekutumia pale TikTok ile ya Jimmy, anaitwanga Jimmy Woo.
Jimmy Wanjigi.
Nikasema that's too serious for this podcast bana.
We wiki yako imekuwa aje kabla tuende?
Mi yangu imekuwa fiti because mi personally nimela.
Umenyemwa na hiyo weather. Artisto, artisto.
Yeah.
Must be nice.
Hiyo acha tafanya ex wangu anyonge bana.
Sikia, cheki hadi venye una stretch.
But funny enough wiki yangu mi imekuwa fiti.
Tunajua.
Kama nilikupigia simu na line yangu ya Telcom.
Cheki venye ana smile. Ipo siku pia sisi tuko tu hapo.
Nilikupigia simu na namba yangu ya Telcom.
Tuko kwa line.
Ah, nimejua bana. Nilikuprank. Ala, niliprank watu.
It's going down in the DM. It's going down.
Niliprank, but nilikam kurealize man, it's all about being confident. Juu nimeona confidence yangu last week imenifanya nime achieve something. Unakumbuka ni kitu nilikuwa nakwambia? Ah, sitaki kuchocha watu, acha niachie hapo.
Umeachieve nini? Leo ni ile day.
Azi.
Toboka.
Sitoboki.
Sasa mbona umwambia story alafu unaacha katikati?
Ah, hiyo watajazia.
Ni kama unavaa CD alafu unaambia dem, hata nishamwaga, alafu unatoa.
Unajua ni kama nilikuwa nasikia msee fulani anasemanga ati ladies listens to foolish men who are naked.
Sasa ambapo tukitoa nguo hivi tunaweza trend mbaya. Si tu try.
Yani in short wanajuanga tu msee ni bad boy lakini bado tu anadai.
Inafaa hivyo. Niliwaambia good boys never win.
Anadai. So ndo nasema ladies listen to foolish men who wear nothing. But nilikuwa nataka kuambia dem fulani do you wear thong? Akaribu. Ah.
Kwa sababu ulikuwa unataka kwenda kumnunulia alafu apime ama.
Ah, zi, unajua conversation fulani ikifika mahali, yesu unajua tu hizi magif. So uko like, ah, what do you wear when you want things to breathe? Hakusema bwana.
Hakurada hiyo shit.
Hakurada hiyo shit.
Ah, ulichoma man.
Ah. Ah. Nikasema ah.
Una, kwanza speaking about dressing code na hizo vitu zote.
Anyway, I have to move on.
Unajua last time tulitrigger watu venye tuliongelea ile story. Hata sijaipost bado kama reel. Ile time tuliongelea ile story ya mashori wetu wakivaa some certain type of way. Tunafaa tuwaambie hivi ama tunafaa tuwaambie hivi? Most of the people wako hivi. Ni vile sasa sitaki tuseme aje. Sitaki kuileta kwa perspective kwa sababu bado sijapost hiyo reel. Maybe wanataka kuweka feedback yao hapo kwa comments ama nini. But wase walikuwa like, no artist anakaa kukazia shori wake ni nini buda kwani rada. Unajitia soko rada.
Hey.
Wanasema unakaa kukazia shori.
Unajua kukaa kwa soko kwangu ni kujitakia. In the first place.
Wanasema uko hapa by choice.
Kujitakia in the first place.
Hata mimi niko hapa by choice. Si ati nimeachwa.
Hey, dude, it's too serious to be too serious right now.
We love jokers by the way.
But okay, hiyo ni okay, kama mniga mi nawaambia tu kweli, kama mniga kupendi, he will not restrain you ama restrict you from kuvaa hivi.
Bana uongo bana. Uongo.
But ona, dem akiachwa, the first thing mabeshte yake atamwambia aende club. The way ata dress itashow ni kama anadai some type of way.
Chako soko.
Nacheki watu wa kanisa. Nilikuwa nataka kusema.
Choma kabisa.
Nilikuwa nataka kusema.
Pia si tushikwe kaa kinasi.
Wakina nani? Nilikuwa nataka kusema, unacheki kuna venye wase wana dress.
Endelea.
Na vile una dress in some way that speak. Huwezi vaa jezi na short ya football umeenda interview.
Mi naweza.
Not unless kama ni interview ya futa.
Mi naweza ya Super Sport. Mi naweza.
Ya SuperSport mimi naweza.
Ama kama watu wanaanzisha, by the way, watu wakianzisha OnlyFans wanatumanga wapi applications?
Mimi hata sijui, lakini wewe hii story ya OnlyFans umekuwa ukiulizia sana bro. Kwani uko nayo na hatujui?
Kuna dem fulani bana.
Telegram account.
Ziko dem fulani. Tulikuwa naye mahali alafu nikamwambia usishangae kupata hii clip yako Pornhub. Akaniambia atanisua.
Mali mmefika. Hata mimi sijafika hapo, lakini must be nice. Okay, nilikuwa naleta point ya speaking of dressing and all that shit. Kuna some stuff yenye ilicome up ya kuna shori fulani alikuwa anasema, okay, ilikuwa tu random conversation na alikuwa anatembea. So alikuwa anasema occurrence yake ilikuwa alikuwa anatembea, alafu sisi wanaume tunakuanga na tendency of, okay, hata nitumie Luo men. As Luo men we have the tendency of appreciating the sianda ama the nyash. Okay, nyash wase wanatumianga sana na siona eh? Like the thing, eh?
Wobbling. The wobbling.
So okay, si wase waka appreciate. So umebeba man. Kuna mse akaiangalia hadi akapita venye sasa si tu uangalia nyash. Una get? But sasa yeye alikuwa anasema amekuwa sexually harassed. Wewe unaona aje? Kwa sababu mtu ameangalia matako yake.
Ah, yeah, akwende huko. Kwanza men ndo wanakuanga sexually harassed kushinda hata madem.
Bana.
Ni ile tu sasa hii ni wanaume bana.
Hatusemi.
Hatusemangi. Lakini kuna hii code fulani nilisoma. Kuna hii coding fulani nilisoma na tunafaa tuitumie bro, 9 o'clock. Unajua hiyo shit? Ukisema hey bro 9 o'clock
Inamaanisha nini? Hebu nichanue ama ni
ni dem bana. Unasema Buda, look at your 9 o'clock.
Oh, nimeguess. Sasa nimeget. Nimeget.
Umeget?
Lakini sasa sikuwa nimeguess.
So tukikaa hivi kwa table nikwambia 9 o'clock bro.
Unaangalia. Unajua it's about that time.
Lakini mmepea hizi mavitu jina sana.
Nimekuelewa. Si inafaa hivyo.
Ati Rosecoco, Rose what? Rose Muhando. Anyway, bana.
Director, I'm sorry bana. That was not supposed to happen. That is just a slip of the tongue. And we still need our job. So please, please.
Bana, if you're listening up to this time, bana, tunasema tume appreciate, lakini bana, si you like to hii video.
We appreciate the love. Like, ni bure by the ni bure.
Like to hii video. Tukwe kama maboy fulani wana simpingi pale hivyo, inaitwaje? Pale WhatsApp.
TikTok.
Oh, WhatsApp. Umetuma message ya kwanza hujareply bado unatuma tu. But kuna wengine ni worth it. Kama unajua msee hajaituma hivyo. Anyway, tuendelee.
Kama umetumiwa message moja pekee na huja reply na hakuna yenye imeingia, hebu angalia profile picture yako alafu jiulize. Anyway, like this video. Mi sina ubaya. Like the video.
Kuna ubaya, kuna ubaya.
Ikikubamba pia subscribe.
Unajua niko nimeona kukua celeb iko na gharama. Mtu fulani ameweka hapo ati bro, chagua mali yako vizuri. Unajua the mother also determines how your kids will look like.
Wewe uliona mtoi. Uliona budake.
Azi. Mimi na we na tuko tunapingana hii kitu.
Zi. Sikia.
Maparo Onguda ndio wanatoanga kitu safi.
Uongo. Uongo. Acha nikwambie.
Walai, maparo Onguda.
Atisto, sikia.
Ama tufanye hivi. Hebu angalia tu mase Onguda na wako na mtoi.
Sikia, Atisto alinitumia, sikieni, Atisto alinitumia picha ya sitaki kutaja huyo msee.
We, comment tu hapo chini.
Lakini huyo msee ni msee mwenye ni content creator ama ni dancer wa Kenya. Alafu bibi yake ni wa kutoka Spain, eh?
So ushapewa.
Najua mna connect. Alafu wako na mtoi, una get? Na wase wote ni madansa. Mtoi wao mali ni safi. Inamaanisha yes, budake kuna venye wase wanasemanga yeye, na mimi sina ubaya leo. Lakini masa yake at least akona something to offer in terms of,
Nilikuwa nataka kuambia lakini hii inafaa nikuambie off camera.
una get? Ni venye saa mi unajua mi saa zingine nakuanga na filter lakini saa zingine sina.
Hii inafaa nikuambie off camera.
Okay, wasa wanasema budake ni Onguda, buda mtoi ni Onguda. Lakini masake anakaa vizuri. Inamaanisha si wazazi wote ni Onguda. Aliconsider, aliangalia madam mtoi akaona mtu. Unajua mtoi, wewe imagine huyo mtoi watu wa FIFA si wanaweza mchukua wamwambie, hebu beba ball bana tuende nao ground.
But sasa unajua kuna couple fulani nitakwambia tu after nini. Niliona nikaangalia. Nikaona wako sawa zini wote ni wa mmoja ni Mwanza mwingine ni mrembo.
Ukaona?
Lakini kitu wametoa bro.
Alafu labda si yao.
Unaona hata anataka kujinyonga juu ya DNA hapa. Unacheza.
Mimi hadi nilikuwa like, what the fuck? Lakini unajua watu wao wanakuanga muda wakiwa wadogo. By the time wanaenda ku grow ndio sawa wanaanza kukua warembo.
Mimi sikuwa nguda. Mimi sikuwa nguda. Mi hata sijui. Mi masangu.
Mimi nimeji accept bana.
Labda nikiwa nguda sahi, maybe kama ni nguda sahi na ni juu sina pesa. Na by the tangu nianze kuoga peke yangu nimeanza kufeel nika complexion yangu imekuwa ikienda.
Ushaikula demo muda?
Unge. Sasa hizo ni gani naniuliza kwa sasa?
Nakuuliza ule kienyeji wako fulani mwenye alishindwa kuweka belt bro.
Wewe.
Pelekeni watu out bana. Niliona hiyo clip nilikuwa nacheka. Udem hapana.
Hata mimi nilipasua. Nakwambia tena anataka kufunga seatbelt kama msi anavaa sweta.
Mavitu zingine zinafaa kuwa banned.
Yaani mzee hata kufunga seatbelt.
Wanafaa kuban.
Yaani Michuki alikuwa analeta seatbelt wase at least waje kufunga. Yaani hata mkanda huwezi kufunga.
Hiyo ukimwambia reverse cowgirl. Reverse.
Anakuuliza ng'ombe iko wapi?
Kupika.
Walai tunachoma leo.
Tunajibamba.
Lakini makienyeji anyway. Okay, kuna nimeshinda kubonga.
By the way, hii niko nataka kuambia wasee. Ukitaka kujua we ni hot cake, enda ocha bro. Hapo watu wanakuringia. Hakuna kitu. Ocha, wala mimi niliendanga ocha, nilikuwa nimeenda ocha.
Military visit.
Out of blah blah blah, out of nilikuwa najua hapa ningetoka na bibi wala sichochi.
Natoka kwa mwenye mbaya.
Ni vile tu sikukaa sana.
Hata mi wacha kuna ile time fulani nilikuwa nimeenda kuzika somebody that I loved. Nikaenda nikapata ile time unaonanga ile time unaingia alafu unaficha white. But sasa unajua okay, ocha ama mtaani masa yako aonangi ni kama we ni msanii venye unajiona. Kama unajiona hivyo, una get? So mi ocha mi napendanga nikienda ocha mi ni mse conservative. Mi ni mse nakaa kwa space yangu na feel vibe yangu, nimekuja kurelax. Lakini masangu ako like buda niende soko unichukulie hii na hii na hii na hii uniletee, una get? So mi kwa harakati ya kuenda soko nikapatana na kienyeji wangu fulani mwenye nikiwa high school kuna venye, una get? But so unaona sasa nimegrow. So nilikuwa najua relax.
Mimi nikaa alikufunza kutumia shua.
Alinifunza kutumia Facebook na ile katulu. Unaona? So niko like okay, nilikuwa nadhani amenisahau juu mimi sikuwa nakumbuka fiti, but sura yake niliona nikasema So mimi niko ile design ya nalenga. Nikasikia tu nyakwar ngan.
Ni.
What's the rada? What's the rada? Una get?
Lakini alikuwa ameweza. Si alikuwa na vitu zenye unaweza shika shika ufinye.
Enyewe sasa inaweza shika shika, lakini juu hiyo sura siwezi tembea na.
Sasa mimi buda yangu nimeingia tu hivi. Udem, sio alikuwa amekujia viti. Sasa kuna msee fulani alikuwa amededi. Sijui mahali fulani, so amekalia viti. So dem akanicheki. Nilikuwa nimevaa namba 2 kwa table. Sika hujui achana naye.
Number 2, tena si number 1. If you know, you know.
Nilikuwa nimevaa hiyo jezi. Sasa hiyo dem amenicheki.
Hebu rudia jezi ya number 2 kwa table. Zoea, zoea.
Akakuja. So dem amenicheki. Alafu akafungua cleavage. Budangu nikaa alikuwa amenotice huyu dem anapiga signal. So ile budangu ananishow ati unajua huyu dem aliconceive ilikuwa last year. Na juzi tena ameconceive.
Ai.
Na dem ni kadogo ka petite kako fine.
Mbona anakuambia? Mbona anakuambia?
Si ananiona juu ashaona dem ananitupia signal.
Anakuambia buda kuna venye, kuna venye. Don't cross.
Juu alikuwa amenikiche hivi. Alafu sasa mimi nikamuona nikafungua button moja ya shati.
Akona ja Nairobi. Bigo gini bwana, bigo.
Mano kanyago.
Lakini kuna wasa wanakula mavienyeji wenye hawezi bwana.
Nyakwamo.
Kuna mse alipost. Okay, sijui kama ni yeye ndo alipost ama ni best yake alipost. Like ni boy fulani ameokota usingizi, lakini sasa kuna kienyeji wake fulani mwenye jegi moja imedunda nje. Lakini sasa sura yake inaonekana full. Una get? Lakini sasa inasemekana venye huyo boy aliamka alipigana mbaya.
Juu alionyesha hiyo picha na hakuwa anafurahia hiyo picha amepigwa na imeenda social media, hakufurahia.
Lakini kuna watu wanapenda giza.
So we
Niliona hii story. Hii story fulani ati wacha niulize. Wewe umenanika sana hii podcast.
zi.
Wewe ni mtu wa giza ama lights on?
Mimi naona napenda giza, lakini lazima nione kitu yenye na deal nayo kwa light. Ndio nikiingia kwa giza at least najua kitu na deal nayo.
Now ladies, you know.
Juu unajua huwezi ingia tu kwa giza hivyo. Unaweza ingia kwa giza upate. Unajua siku hizi kwanza hata hii point nilikuwa nataka kuisema. Lakini ni venye sikuwa najua venye nitaisema, lakini ni kama Mungu amesema tu ikam. Unajua saa zingine unadishi msee na ujui msee ni nini, anakaa aje ama ni nini una deal nayo, una get?
Mi kuna dem fulani aliniambia ati tukishawakula tunaona kama wanakaa babu.
Msee akishamwaga na feel ni kaa tu kwenda home. Na feel tu kwambia toka. Venye Oste husema toka.
Bana, ishia. Ishia. Mi kuna beshte yangu fulani msema ishia. Ishia. Kanyaga ishia.
So like okay, tunafaa tujue kitu tuna deal nayo in terms of shori venye anakaa ama boy venye anakaa. Kama we ni shori mwenye ana watch, have to know.
But una feel, hata ni kuinterrupt, una feel dem kama hajanyoa lakini ako na kaswende, uta notice.
Hiyo ni ngumu. But okay, mi na feel kuna venye msee akishikashika hiyo mambo anaweza jua.
Na kama hataki foreplay, ule ni mse amezoea kuingia tu choo.
Kuna venye ai, kaa hataki foreplay aende home. Ah, zi. Kaa hataki foreplay aende home.
Ah, no kingi.
Ah, zi. We don't do that in 2023. Kwanza kutoka 2021. Learn how to touch your woman. Unaona? Hata madem by the way wanafaa wajue pia maboy kuna foreplay. Learn how to touch someone, learn how to kiss. Jua mwanaume unaweza, unajua mwanaume wako unaweza mshika hivi upate dhidhi aliachiwa kwa shingo ana una get.
But nilikuwa nimeona kitu fulani ati you can get intimate with somebody without having sex.
So know how to touch someone.
You can make somebody kuwe na ka intimacy hata through text, blah blah blah.
Haina shida hata guy, karibu nitaje jina aya. Buda. Okay, unaweza have conversation na mtu hivi lakini ufeel uanze kuona tu ana shake mguu, una feel tu ni kai inamuingia zinampanda. Unakumbuka ile conversation tulikuwa nao huko mtaani ile day? Tunaongelea tu ngwati, unaanza kuona mtu anaanza kushikashika hivi, anaanza kuzungusha zungusha mguu, namuuliza rada, kwani rada?
Walai, the fuck, bro. By the way, hii nawapea hint, bro. Unajua mademu wanaongeanga in tongues. Na niliona if they say this, they mean this. So hiyo time tulikuwa conversation, mtu ameenda choo sana. Nikawa sema
Nashangaa, ai, na kwani mbona unasusususu tu hii masaa?
sana.
Alafu anachora uko like okay, sisi tunaongeleanga hii kwa podcast. Si unataka kukuja kwa podcast.
Bana.
So unaweza kuja kwa podcast, lakini
No, that will be worse if you come to the podcast and you are
anachora. Nakwambia anaweza pata hata amepitisha mkono ameshika mtu. Ndio akumbuke we are on camera man, una get?
but kuna episode, bro. If you really keenly watch, if you keenly watch our episode, we had some two ladies here on the same court.
Nitakuchoma.
If you remember very well, there was some vibe. The fact shit yenye ili happen, the second part of the video, bro, ilipotea. Fuck. The second part of the video ilipotea because me, I watch it. People were, huh, I don't
Wala.
people, walai, I'm telling you the truth.
Zi. Acha to write off your statement kwa sababu maybe ni mimi. Juu artist hawezi jisema kani yeye.
Azi, nasema like, okay, hata kwanza mimi personally nikisikianga podcast na msee mwingine, ama okay, kama last time I had friends here, walikuwa couples.
So, okay, na nimekuelewa,
So nilikuwa nasikia podcast nao, lakini nilikuwa nasikia hey, kuna vitu nilikuwa nasema bana, hey, zisifaa kusema kama msee ako hapo.
kuna venye zenye sio kusema couples wakiwa.
So I'm like, saa seme mtu kaa huyu umemleta kwa podcast na si tunaongea ngwati, obvious. Alafu sasa yeye vitu zianze tu vitu tu zianze kila time, cut cut.
Kuna some rise in intimacy. Me I feel like going to the loo. I feel like juu by the hata nimekumbuka hiyo episode, nimekumbuka.
What will you do? Mimi moja hata naweza excuse alafu niende nikanunue mboga. Mboga ya sapa.
Naweza nikunywe maji hapo nje, tap water shenanigans.
Eh.
Eh? Okay, nilikuwa okay, point yenye nilikuwa nataka kuleta, nimekumbuka hiyo aspect yenye ulikuwa una bring.
Mm. Mm.
Yeah. Nakumbuka hata hiyo day nilikuwa nimekaa hapo.
Eh.
Lakini sasa nakumbuka kuna venye, okay, hata mi nilinotice kuna venye hata mi kuna mkono fulani karibu nipitishie mahali, lakini saa mimi okay, hiyo siku tension ilikuwa high in terms of what we were saying, ilikuwa ina reach watu venye wako wana expect.
Eh. Mm. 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 Mm.
So watu walikuwa na get horny, una get, according to our conversation.
Mm. Mm.
Okay, acha tutoke hapo, turudi kwa mahali nilikuwa.
Eh.
Kwa you're supposed to know your person. Juu mimi ni mse wa giza, right?
Mm. Mm.
Lakini sasa unafaa ujue mse, unafaa uone mse wako kwa light in terms of unafaa ujue what you're dealing with.
Mm.
Ati sasa ameniuliza swali rahisi ama ngumu na nikashindwa kujibu about kaswende.
Mm.
Kaswende hauwezi jua kama mse ako nayo in terms of ukimwangalia na jashevu.
Mm. Mm.
But kuna venye ukimshika, lakini lazima umshike kwa nyau.
Mm.
Uta notice kuna venye vitu haziko venye zinakuanga.
Mm.
It's not a clear ground to battle, eh?
Mm.
Kuna some stones nini nini, una get?
In short, unataka kuambia tu wase usitumie tu mkono kufinya ugali pekee.
Eh.
Tumia.
Bana, cheza kaa wewe.
Mm.
Alafu hiyo point sasa ilikuwa inani bring kwa sasa point yenye ilini trigger niseme kuna kitu nafaa kusema.
Mm.
Kuna some occurrence yenye ilinifanyikia yenye nili have an intimate moment na mtu mwenye sikuwa nimeangalia kwa the light.
Mm. Mm. Mm.
Alafu after like 1 or 1.5 weeks nikakuja kuambiwa, buda, hii ni nini ya white?
Mm. Mm.
Una get? Kuangalia ni skin disease.
Mm.
Una get?
Mm.
Alafu sasa mi of course juu mi ni msewa. Okay, mi nili notice lakini niliilenga.
Hata tu nikuulize, mimi unajua mimi naulizanga tu swali stupid, but in some way sasa umeshafungua nyau.
Aha. Aha.
Mbona tu msee ako na skin disease, what will you do?
Si unafunga nyau. Kwani sikia.
Ninashika hivi.
Sikia. Sikia.
Do like this.
Ukifungua kitabu upate panya imekula katikati.
Hii kitu ilikuwa inaitwaje? Ni scapula ama ni nini? Yeah.
Skape.
Scap.
Wewe ni mjinga. We? Ay, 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 ay. Okay, ukifungua kitabu upate panya iko kwa kitabu unafanya?
Eh.
Si unafunga kitabu?
Mm.
Ama ukifungua kitabu, ama ukifungua box, upate box inakupiga na harufu unadu.
Ama ukiangalia tuseme nini, headlights ziko sawa. Anzia hapo headlights ziko sawa. Unacheki, umekuja hapo kwa back seat iko tu sawa.
Ehe. Ehe.
Lakini sasa umerudi huku kwa dogi bana, umepata boot. Boot tu iko tu huku. Huku ukipiga na boot unaona tuko sawa. Lakini sasa hizo manini zimespread hapa. Hapa kwa ass. Unaweza shika hiyo ass.
Wewe ndio unasema naweza shika. Mimi naachia hapo bwana. Ni hayo tu kwa sasa. Back to in studio. Nakwambia mtu anaona tu umevaa nguo.
Mm.
Naambia toka. Mi by the way. Juu, okay, mimi personally nilienda nikajiangalia kwa bafu na sikuwa nimependezwa.
Mm. Mm.
Na okay, kitu yenye inakuanga fucked up ni unajua skin disease ni kitu ukisweat inaongezeka.
Mm. Mm.
Na mimi hiyo time nilikuwa na workout. So hebu imagine mimi sikuwa najua niko nayo na nilikuwa na workout.
Mm.
So the more na workout the more na sweat na the more inaongezeka. Nikafanya venye naeza, nika consult wase wenye naeza consult na madaktari wenye najua, nikaitreat.
Mm. Mm.
Apparently, okay, iko director, dakika ngapi?
Naona nani anasema
Nionekane naweza maliza hiyo story.
atatuongeza dakika 5 hivi.
Okay, sawa, acha nimalize hii story.
Mm.
Apparently, school learn.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nasema, maybe si yeye. Unajua Abdalla akitaka nyau na nyau inaweza peanwa, si unatafutia Abdalla nyau, at least Abdalla asikie poa.
Mm. Bana. Mm. Mm.
So nikatafutia Abdalla nikasema, let's do this one more time. Sikuwa najua, okay, as at that time nilikuwa na clue ni yeye, but sasa sikuwa na 100% clue.
Mm. Mm.
So Abdalla tries again. After trying again, after sasa nimekuwa na like, oh shori na intimate moment, nika feel ni kama I'm not okay.
Mm. Mm.
Nikakuwa mgonjwa the next day.
Mm.
Juu nika akili yangu ilikuwa inaniambia, buda, vitu haziko sawa, vitu haziko sawa.
Umesynchronize. Mm.
Na get. Hadi nikaenda OC, nikaambiwa, oh, sijui ni matonzi, manini, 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 matonsils, manini, una get.
Mm.
So nilikuwa like, what the fuck is even happening?
Mm.
Sa after some time, like 3-4 days, kuangalia kwa bafu tena nikishawa, The same same fucking thing bana.
Mm. Yeah.
The same same thing bana. So unajua shida ni ilikuwa hapa. Okay, shida ni ilikuwa hapa. Okay, sorry director, niko karibu kumaliza. Shida ni ilikuwa hapa na nikajaribu ku picture, niko like shoulder yangu nilikuwa nimeiweka mahali. Una get? Na okay, sikuwa nimeiona hivyo ama maybe nilikuwa nimeassume kwa sababu at times wasa wanakuanga tu na ile bana msee tu ako na nyege anataka tu kutoa, una get? So like I've had to treat skin disease 2 times kwa sababu ya fucking somebody mwenye na ignore, una get? So hii story naambia ndo nyinyi pia msikuwe fucked up. Like angalia partner yako kwa light bana. Kama ni msee mwenye apendi kunyoa na uko comfortable na hiyo ni sawa, lakini jua kuna repercussions. Kuna wasee wenye Mercedes zinatoboka wanapeana mamimba kwa sababu ya hizo manywele zinadunga dunga, una get? Kuna wasee wenye wananyanduana wanapata umsee ako na ukedi ama ako na ma STI zingine sijui zenye hizo makaswende manini, una get? So look at your partner na ujiulize rada ni gani.
Mimi unajua, nilikuwa nataka hata uniulize hii question. Like, how did I know that somebody I was dating, mi sitaki kusema which period of time, was cheating on me? Ni time kitu yenye ili happen ni unasikia dem alini accuse ati mimi nimempea kaswende. But mimi nimeenda nikajipima hadi nikaenda kwa daktari bana, hadi nilikuwa najishuku nikafind mimi niko poa. Kumbe labda hata alipewa na msee mwingine mahali fulani.
Na unajua STI si kitu ati ndakupulizia hivi alafu nikupee.
Juu kama wewe ni msee you are great on your nini, hygiene, your sanity, whatever. And then somebody anakuja tu anakuaccuse like wewe umenipea hii ugonjwa.
Plus kaswende si kitu ya kupeana ati tu unapeana. Hizi si vitu za homa ati.
And funny enough, wewe ndio uko nayo, mimi sina. Wewe ulitoa wapi?
Sasa ulitoa wapi? Inaanisha wewe ndio unataka kunipea.
Wewe ndio unataka kunipea.
Una get? Na hiyo ndio kitu nilisemanga siku fulani niliprankiwa.
Na hiyo ilikuwa ni kukuwa suspicious.
Ati pia mimi nilikuwa nimepewa hiyo inaitwaje? Ni syphilis, I think so.
Ama huyu msee pia nikaa alikuwa ananipima.
But sasa mimi nilikuwa like okay, mimi venye nimelelewa, mi I'm so quick to go to the doctor kwa sababu najua what I'm dealing with is fucked up. Diseases zinaweza ua msee. Na nimeona diseases zikiua wasee wengi, una get? So mi nikienda kwa daktari, daktari anafanya matest anasema we uko sawa. Na nisha msee, yeye yuko sawa na anajaribu kuwekelea we ndio ulimpea.
Kujustify.
Una get? Si inaanisha bana, if you're cheating, know who you're cheating on. Kwa sababu si wengine
Bana. Yaani mpango wako wa kando kuna mpango wake wa kando.
bana, na unakula unapewa kaswende unataka kupea watu wengine.
Oh, bana.
Bad manners bana.
Bana, as we are finishing, nasema women will always love you because of the resources that you have.
Shame on you bana.
So be keen bana. Alafu ukiona mwanamke wako ako na inaitwa aje?
Hii point ni umesisitiza.
Wanaume ambao ni marafiki. Hao si marafiki, hao ni wanafiki.
Ni sawa. Mi nikitaka kumalizia nikisisitiza hiyo point ya Chisto. Nasema kwamba if a woman sees you as an offer of money, then she's an offer of coochie, because that is what she offers. So give what belongs to Caesar to Caesar and take what belongs to you.
To Caesar. See you in the next episode, man.
Like, share, subscribe. Peace.
Peace.